Kuna mbunge fulani ulikuwa umenielezea kuhusu mbunge fulani yako sehemu fulani fulani yenye sijui ni gani utatuelezea, ambaye afanyi vizuri kabisa. Unapata kama kuna video nimepata inasemekana kijana fulani ameweza kupigwa vita sana na amekuwa akipiga vijana kwa hiyo kaunti yake. Ni mbunge mgani huyo?
Hapo nahuzunika. Kwanza napigia familia Billy Ogaga family pole kwa shida mliopata kwa matanga ya Samuel Opondo. Mbunge huyu anaitwa Honorable Charles Ong'ondo Were. Wakati mazishi wa Kasipul constituency, wakati mazishi ilikuwa inaendelea, mzogo ulianza kati ya aspirant na MCA.
Ni mbunge wa pande gani?
Target ilikuwa ya kumpiga personal assistant wa Philip Aroko. Kwa niaba ya PA wake brother yake anaitwa Kofi Annan, alipoingilia yeye ndiye alishikwa. Wakamdhalilisha vibaya, kijana alipigwa kichwa, mkono na shoulder zote zilikatwa na panga. Sasa kijana anaugua kwenye hospitali ya Russia, tunaombea family pole. Sasa mi naambia Honorable Charles Ong'ondo Were, mahali niko saa hii nasikia nikiongea juu yako unatafuta goons wakuje watafute huyu ni nani na ako wapi. Mimi niko nyumbani hapo Central Kasipul, utanipata. Lakini nakuomba weka amani. Sisi kama team Dr. Newton Ogada tumeweka amani. Hata tulikuwa na matanga wewe, lakini hakuna mahali ulisikia tumetoa vita. Lakini yako na Aroko umeweka personal, ukipingwa kidogo unatoa unaleta panga, timu mapanga le na maprobox, hiyo tumekataa. Saa hii ufanyi kazi, ulilazimishwa upost project yenye umefanya renovation, ati umefanya kazi for the last 10 years, hiyo na kufanya auditing kama youth leader wa Kachien, si hata Central Kachien Village. Mimi nakuomba saa hii wamama wamekosa maji, tumekosa stima. Mama anatoka from Oyombe border until Namba Kayoma, hao wamama wanatoka hapo hadi Oyugis, anatumia fare kutoa photocopy ya 50 bob juu ya CBC. Na unajua maisha ya nyumbani, maji hakuna, mama anatoa shilingi 300 ili aletewe maji kutoka Oyugis. Ndiyo watoto uliwatuma wakaiba sola pale chini, nyinyi na Bobo Bondo, ndiyo mpate sympathy ya kufanya renovation. Hiyo tumekataa. Tulete stima muibe sasa hizo sola muende nayo. Saa hii tunahangaika. Saa hii shule imekuwa, sisi kama watu huko chini, shule tunatembea hadi Kaluoch. Effect ya watoto ni river. Mto ikijaa hakuna mtoto anaweza shinda shule. Kutoka nyumbani hadi Oyombe, hiyo ni constituency ya Karachuonyo. 2 kilometers and a half, mtoto anaenda na kurudi. Tunaenda West Kamagak, hiyo ni ward ingine. Kutoka Yala hadi nyumbani, hiyo ni 2.5 kilometers. Kutoka Mang'ang'a hadi huko chini, hiyo ni 2.5 kilometers. Kuja unegotiate na wananchi, uwatatue hii maneno ya shule. Yes.
Sasa ikatokea siku ya leo, mimi nataka nikuulize sasa hivi ikatokea siku ya leo baba na Ruto, nilikuwa nimekuuliza hiyo swali awali lakini haukuweza kunijibu. Ikatokea kwa sasa hivi William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wameachana na wanataka, kila mtu anataka akuwe rais. Utachagua nani? Kwa nini umchague baba na saizi ako na William Samoei Ruto?
Baba ametupigania. Saa hii amenifanya naweza tembe.
But watu wamekuwa wakisema anapigania interest zake.
Interest iko, lakini ametutafutia. Devolution kuna county government. Hiyo amepigania kabla yeye sasa aanze negotiation kwa serikali.
But kwa saizi kumekuwa na vitu mingi zinaendelea na baba hatetei watu, manake ako pale kwenye government, abductions zimekuwa mingi na watu wananyanyaswa, maisha imekuwa juu sana, bei kali sana na ametulia. Unaona vipi?
Hiyo ni uongo. Baba aliongea juzi. Alisema yeye hayuko kwa serikali. Alisema ni Ruto ndiye alimtafuta. Sasa sisi hatuna worry yoyote. Sisi tuko confidence na Raila Amolo Odinga individual as an aspirant, but not as an ODM, wale magoons wenye wanakuja kuumiza wananchi huku chini. Sisi tumesimama na Raila.
Hatujataja jina ya mtu mwingine, tumesimama na Raila Amolo Odinga.
Tukimalizia, ambia wananchi kitu kuhusiana na amani na venye watu wanafaa wakuwe na amani kwenye nchi yetu ya Kenya.
Wakenya, shukran. Nimechukua hii time kuongelesha. Mimi naomba tuungane, tutembee hii safari pamoja. Tusipige malumbano. Siasa ya mgawanyiko haileti amani. Saa hii tunafaa tunasema lugha moja, kwa sababu saa hii tukiangalia maneno ya devolution, unaongea kama unataja jina ya gavana wako ndio uende sehemu ingine ya kuita presidency. Before president of the county ni governor, president of the national government ni Ruto. Sasa sisi saa hii hapa chini tusupport viongozi wetu, tutembee hii safari pamoja, tusichoke. Based government na isupport kwa sababu imeleta amani. Hapo wakati awali 2023 kulikuwa na maandamano, hakukuwa na kazi, kulikuwa tu na vurugu kila mahali, mavijana wananyang'anya watu mtaa, hakuna kazi inaendelea. Unaamka asubuhi unataka kwenda kazi, unasikia baba ametangaza maandamano. Ruto vile alisikia akasema siwezi kubali Mkenya auliwe na kuna njia yenye tunaweza tengeneza haya maneno. Tuliona Gachagua akiongea, alisema huu baba lazima nimalizane na yeye once and for all. Wakati huu sikuweza kujua yeye ndiye anaweza malizwa na kuenda bila kujua njia ni gani na ya kuenda na kurudi ni gani.
Kuna watu wamekuwa wakisema baba haeleweki, amesaliti ODM na akaweza kurudi kwa pande ya government. Wewe unachukulia vipi kuhusiana na baba kuachana na watu wake na akaruka pande ingine? Unaona namna gani?
Kwa hiyo maneno ni hao wenye wanapayuka, wenye wajui siasa, wale wenye walizaliwa jana. Saa hii tuko na kitu inaitwa county government, inaitwa devolution. Imetuletea mbunge tulikuwa nayo, imetuletea senator, imetuletea county. Wakati ule tulikuwa na province commissioner. Lazima tuende huko, lakini saa hii pesa inatoka national kwa mkono ya county. County inaambia MCA, fanyia watu kazi, nikipatia mbunge kazi yake ni kufanya audit kwa national government. Sasa saa hii baba mwenye anampinga ni ule mwenye ajui, kwa sababu hata yeye mwenyewe saa hii akiangalia ukweli, akiita maandamano watu hutoka.
But kwa sasa hivi watu wamekuwa wakisema baba amekuwa akijifaidi yeye, anakula mamilioni ya pesa yeye, alafu ananunuliwa, anaenda pande ile ingine.
Black Mind Media, kitu yenye nasema amani ni kitu muhimu. Amani ndio ni kitu muhimu. Hata saa hii wakati nilikuwa hapa, baba angeita mtu maandamano, singekuwa hapa, ningekuwa kwa nyumba, kwa sababu hata mimi singeweza kuja kuongea. Lakini baba akiitwa tulete amani, si kitu anajifaidi. Hata mimi saa hii nikiitwa, bwana Calvins, kuja kwa kaunti nitengenezee haya maneno, sitakubali juu baba ndio ni suluhisho. Fourth arm of government is Raila Amolo Odinga. Yes.
So wewe kila kitu ni baba.
Baba, fourth arm of government.
But before mlikuwa mnapinga Ruto sana, lakini baba venye amehama huko pande hiyo ingine mmemfuata kule. Ni kitu gani unaona ilisababisha mkakuwa lazima mngefuata baba?
Nimepata kulikuwa na issue. Issue ilikuwa kidogo tu. Ilikuwa Rigathi Gachagua. Na siwezi kukata. Wakati alikuwa anapigana na baba, Ruto anaenda nchi za nje. Ama hiyo nakataa, mnakataa. Kwa sababu wakati yeye anapanga vitu kwa ofisi, Raila shajua Koome mahali ameshaweka polisi, na wakati anaenda dakika kidogo walikuwa natarajia baba akuje hapa Embakasi Pipeline, wakati walikuwa wanataka kumaliza baba. Nani alisema haya maneno? Rigathi Gachagua. Hakuna mahali Ruto ashaisema ati nitamalizana na baba. Yeye alisema hata ungana na hata kubali maneno ya handshake. Lakini kwa sababu ya amani ya watu wa Kenya, Ruto alirudi akafikiria Kenya is bigger than one person.
But kwa sasa hivi pia watu wamecomplain sana about Ruto, wakisema Ruto must go. Hata sio baba, wanasema Ruto must go, na wanasema 2027 hawataweza kumchagua. Una lipi la kusema kuhusiana na hili swala?
Hiyo swala ni jambo kidogo sana. Wakati Hii kitu nasema Kibaki alipochaguliwa alitangazwa na constituency moja peke yake. Hata saa hii tumesema kura saa hii tumepata hao walikuwa na hot air hapa Mount Kenya. Tunadanganywa ati yo sisi ndio tuko na watu, kumbe hao watu hawana watu, ni system ndio walikuwa nayo. Macharia ametuambia hapa, alikuwa anataka kuambia babu kweli, lakini baba alisema amwache kidogo. Kumbe ukweli ilikuwa inaidhirika. Sasa hii ndio Macharia ametuambia njia ni Ruto, kwa sababu tunaenda compare the real figures sasa. Nyanza wameshikana, Northeastern wako, Rift Valley wako, Coast tuko nayo. Ni Central nimebaki peke yake. Western hata kama itakuwa kidogo, Salasya si mtu mwingine
But pia Garissa wamekuwa wakisema must go, Mombasa wamekuwa wakisema vile vile na Central wamekuwa wakisema vile vile. Utaona Rais William Samoei Ruto anaonewa ama haonewi?
anaonewa,
Anaonewa namna gani?
kwa sababu anasimama kwa kusema ukweli. Nikisema haya maneno, wakati Ruto alikuwa anatembea, ana preach gospel, tukuwe na amani. Amani ndio kitu tunaimba Black Media na tuwezi kataa, ni lazima.
Amani ni lazima.
Na wakati anatembea anasema tukiletana pamoja, tuchukue vijana tuwape kazi. Saa hii walikuwa nalia youths ati sisi tujapewa kazi. Fikir ule wa Coast amepewa kazi. Wakenya walishangilia from Northeastern to Nyanza, from Nyanza to Coast, from Coast to hata watu wa Central 60% walikubali, na siwezi kataa. Saa hii Ruto ako na nia mzuri na watu wa Kenya, na kitu yenye tunasema watu wa Mount Kenya ndio walitupea hii formula.
Ni kitu gani unaweza sema inasababisha Rigathi Gachagua watu wanasema ni mkweli sana na wanaweza kukua wanamchia sana wakisema huyu jamaa anaongea ukweli na anatoboa siri sana zenye zimekuwa zikifanyika kwa government ya William Samoei Ruto?
Truthful man almost always lies like Rigathi Gachagua. Angekuwa msema ukweli, angesikiliza maneno yenye aliambiwa fire resign, ndio tungejua anasema ukweli, kwa sababu ako na nia mzuri kwa watu wa Kenya, atasimama. Lakini yeye akakubali, akabanduliwa na hakuna mbunge aliyemfuata. Wale waliomfuata ni wale wenye hawana wafuasi sahi. Sahi hata Ndindi Nyoro wanasema ati ako na Gachagua, lakini hayuko na Gachagua kwa sababu anaangalia wave yenye itamfuata ni gani, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajatangaza amedefect. Yeye ako ndani ya serikali. Sasa Ruto mahali hako ako na ukweli na Wakenya, na Gachagua yeye mwenyewe, yeye atazidi kupiga tu kelele, lakini hakuna Mkenya atamsikiza. Kwa wenye wanamfuata. Juzi alikuwa Narok, watu waliokuwa wakiwa hapo hawakuwa na mtu, walikuwa meende zingine nne zenye walimsurround tu ndio waone ako na watu. Hiyo hata polisi walikuja, watu walimwacha. Angekuwa na watu anashindwa, hata hao mapolisi wamekuja kufanya nini? An example, tulikuwa KICC, baba hakuita mtu wakati walikuwa na make agreement na Ruto, tulijitokeza. Hakuna mahali ilitangazwa wanaenda kuongea leo, lakini tulijitokeza.
Mlijitokeza sawa sana but kuna wakati baba kabla akuwe amejoin Ruto kwa government alikuwa anaongelea kuhusiana na fertilizer ambayo ilikuwa imetoka pale Russia, na akaweza kusema eti kwamba ile fertilizer watu wamekuwa wakiiba ama imekuwa imeibiwa. Na kwa sasa hivi ako kwenye government, Rigathi Gachagua ameweza kusema eti ile fertilizer yote iliweza kuuzwa, which baba pia anasema haikuweza kuuziwa watu. Unaona namna gani kuhusiana na hilo?
Maneno ya fertilizer hiyo ndio kidogo, kwa sababu hata mimi niliathirika nyumbani. Hiyo ilitupata kama bado tujaingia kwa broad based government. Ilikuwa under Ministry of Agricultural and Livestock Production, mwenye anaitwa Mithika Linturi. Walikuwa nasema hii ndio njia ya kumpiga kichwa, atoke ofisini, wapatie watu wa Mount Kenya mwingine mamlaka. Hata mimi sikufurahia kwa sababu hata mimi niliathirika, nilienda Sara. Hata wengine walikuwa na uziwa, unaenda kwa shamba unapata mawe.
Hapo naye nilikataa hata baba.
Walichanganya na mchanga.
Yes, na mawe hadi mafia kuku ilikuwa. Yes, simu imepasuka imekosa, ningewaonyesha. Niko na evidence.
Kwa hiyo fertilizer.
Kwa hiyo fertilizer.
So kwa hiyo umsupport sana William Samoei Ruto kwa fertilizer.
Hapo nimekataa. Yes. Sasa Ruto sahi uko na njia mzuri ya kuleta Wakenya. Baba amekupea wafuasi. Angalia, maliza agenda uliokuwa nayo, kwa sababu siku ya leo naona top priority yenye umepatia ni housing project. Hiyo maneno tumekubali, lakini watu wa nyumbani hawafai wakuwe na housing project kwa sababu hakuna mwenye atakupea shamba lake utumie, kwa sababu watu walioko huko wanajua hii ni shamba yangu.
Kuna rumors ambazo zinasema baba yuko pale kwenye that side ya Ruto, manake yuko pale tu anakaa tu, lakini 2027 ataweza kusimama kivyake na ataenda upande ya kukua rais kivyake, manake sasa hapo inaonekana atakuwa na baba kivyake, Ruto kivyake na Gachagua kivyake. Wewe unaona ni nani ataweza kuchukua atakuwa na ile uongozi ya rais?
Black Media, mimi nikiongea kwa sasa, baba amesema ODM itakuwa na aspirant, na sisi tunaongojea mwelekeo. Sisi njia akisema ni left, sisi tutaenda; akisema ni right, tuko hapo. Sisi baba ndio tutamfuata, hata kama watu wanampiga, lakini ni yeye ndio tutamfuata. Lakini this time akisema ati ni six piece, hiyo baba tawe.
But kwa saizi watu wamekuwa na wasiwasi, wanaona wakimfuata baba wanaenda wanalose, wakienda kama tumeona kiti alikuwa nayo ameenda pale Ethiopia na iliweza kudrop, hakuweza kupita. Presidency amejaribu mara mingi na amekuwa akidrop sana, na tulipata mtu kama Mudavadi aliweza kujiondoa na akaenda ile side yenye ina win. Nyinyi mnaona aje kwa that side, ama maoni yako ni gani ya 2027, still utakuwa side ya baba ama wewe utaogopa kupoteza na yeye?
Mimi bado nimesimama na baba, chama ni ODM. Jana tulishangilia, hata leo bado. Leo ndio sishangilii kwa sababu nahuzunika juu ya ndugu yangu George, napigia familia yake pole. Sasa nikisimama na maneno ya baba, baba hata akisimama hata kesho asubuhi nitakuwa nyuma yake, kwa sababu yeye ndiye ameniletea devolution. Hii devolution imenifanya naweza enda kwa ofisi ya Senate na ofisi ya MCA sana sana karibu, kwa sababu kitambo ili upate MCA alikuwa anakaa kama mbunge. Ofisi huku unaweza pata vitu zenye unatarajia venye unataka saa hii. Kwa saa hii leta ukiandika inaenda kwa ofisi yake, nataka basari Mwesha na kutafuta ye mwenyewe. Mimi msimamo ni baba.
Ni baba.
Baba. Yes.
Mafans wa Black Mind Production, kama mnavyosikia, mmesikia imesemwa yote. All in all, Kenya inafaa ikuwe na amani na watu wakuwe wana respectiana na watu wakuwe wanakaa na amani. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny. Msisahau kusubscribe, like kwenye channel ya Black Mind Production ndio tuweze kukuletea news ambazo ni hatari sana.